Kwa jina naitwa Yusufu William, natokea Mwanza. Baada ya kusikia maonyesho ya chakula duniani yanatangazwa na mkoa wa Singida, kwao nikaamua kufanyaje, kuja kuwepo hapa kutembelea mabanda, kupata elimu, kujifunza vitu mbalimbali. Bahati nzuri nimepita kila mabanda, nimekutana na wataalamu mbalimbali wanaohusika na mambo ya kilimo, wengine wafugaji wa nyuki, wengine wafugaji wa samaki. Kwao nimefurahia sana jinsi ya ufugaji wa samaki. Kumbe unaweza ukafuga samaki we mwenyewe ukajifugia nyumbani ukatumia kama kitoweo. Kuna wataalamu wapo wana vyakula mbalimbali vyenye lishe tofauti tofauti. Kwao na wenyewe viko vizuri upande wa lishe. Ila kuna papai zingine unaweza ukapanda lakini zisikue kama hivyo, lakini nimeona maajabu sana. Kuna papai kubwa ambalo linalingana hata na ndoo. Wanaweza hata kutumia familia hata 10. Wakija kwa wapo wataalamu watawafundisha jinsi ya kupanda hilo papai, kuna mbegu. Wajitokeze tu wananchi kwa wingi, waje waangalie mabanda, waje watembelee mabanda yote, wapate utaalamu.
Papai hii ni kubwa sana kwa sababu inaweza ikawa papai moja likabeba kilo 3 hadi kilo 12. Hilo ni papai dogo la kilo 3, lakini zaidi ni kilo 12. Papai inastawi katika mazingira karibu yote hapa nchini kwa sababu papai inastawi katika maeneo ambayo ni tropical na subtropical area, kwa maana ya kanda za joto na kanda za joto za kadri. Kwamba watu wengi wanauliza uzito wake, kwamba hili unaweza ukalila ukalimaliza. Mimi nafikiri tunaweza tusiangalie sehemu moja ya kula tu. Tunaweza tukaangalia kwa sababu kwa mfano kwa sasa serikali yetu ya awamu ya 5 inazungumzia uchumi wa kati. Uchumi wa kati lazima uwe na bidhaa zitakazosaidiana kwenye viwanda hizi tupeleke kwenye uchumi wa kati. Kwa mfano hili papai ndio linafaa zaidi kwenye uchumi wa kati. Papai hili kwa mfano kama hili lina kilo 8. Kwa hiyo lipo zaidi la hili la kilo 12. Unaona? Kwa mfano hili papai unaweza ukalitengenezea ukakata ukauza kama matunda, lakini pia unaweza ukatengeneza juice ukauza, lakini pia unaweza ukatengeneza wine. Wine papai na papai na wine nzuri, mfano yaliyopita hapo. Sasa kuna mama mmoja alichukua mapapai mawili akatengeneza wine. Alipata kilo karibu zaidi ya 12 kwenye papai mawili. Unaona? Kwa hiyo alifanya majaribio. Lakini pili, papai inaweza kutengeneza sabuni. Unaona? Papai inaweza kutengeneza pombe kama pombe. Unaona? Yaani papai ina mambo mengi, inatengeneza vipodozi, lakini mbegu zake pia zinaweza kutengeneza nyavu za kuvulia. Papai yani ina faida kubwa sana. Na kwa Watanzania kwa kweli papai hawajaliingia vizuri. Kwa mfano unakuta katika tumefanya utafiti kidogo kusaidiana na wengine, unakuta mfano kwa Tanzania wanazalisha tani 2500. Kwa watu milioni 50 kuzalisha tani 2500 ni kiasi cha chini sana. Tunahitaji wataalamu watufundishe namna ya utumiaji wa kiuiano wa ulaji wa papai.
Yaani hii sibaki tu kwa halmashauri, ni kwamba wananchi wote wa Singida, hii ni fursa.
Ndio.
Haya mapapai haya tutakuwa nayo sisi tu katika ukanda huu, na tunalo soko kubwa sana la Dodoma, makao makuu ya nchi, jiji ambalo linahitaji kula chakula bora, inahitaji lishe, na mapapai ni chanzo kizuri cha lishe. Tutumie fursa hiyo kuilisha Dodoma, kuhakikisha Dodoma makao makuu wana lishe bora, kama kauli mbiu ya siku ya chakula duniani mwaka huu, lishe. Kwa hiyo tuisaidie, tuibebe Singida na ni Dodoma yetu, na tumesema sisi ni jirani mwema wa makao makuu ya nchi, kuhakikisha iko salama, na usalama mojawapo ni wa lishe. Sasa wananchi wa mkoa wa Singida na hasa vijana, sitaki tena kusikia vijana wanalalamika hakuna fursa. Fursa ni hii, na tumetoa na tunatoa bure. Sio kusema watalipia pale, gharama zao tu za nani na masuala mengine labda ya kuchangia vitu vingine, lakini ardhi ile pale watatumia bure. Watatumia bure. Mkikua, mkiona mnataka kukua zaidi, na mwende kila halmashauri.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Madisi, kila halmashauri iwape hawa nafasi.
Asante sana.
Iwape hawa nafasi ya nani? Ni mapapai peke yake, mapapai au na mazao mengine? Matunda.
Tunayo pengine miche ya machungwa, machenza, parachichi ndio ya kisasa.
Sawa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.